Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Ndugu mwandishi wa habari, kwa majina anaitwa Yonas Masiaya, mgombea wa ubunge jimbo la Monduli kwa tiketi ya Chadema. Palikucha asubuhi tukaanza kufanya kazi ya kusambaza mawakala kwenye vituo, tukitegemea tutakuta jambo la kisheria limefanyika kama ambavyo Tume ya Uchaguzi Taifa ilitoa mwongozo kwa utaratibu wa kuapisha mawakala kwa siku 7 na utaratibu wa kukuta utambulisho wao. Lakini cha kushangaza, wamefika kituoni saa 12, imefika zoezi la kuanza kupiga kura, wanaambiwa hamna vitambulisho vyao kama ambavyo sheria inataka na kama ambavyo mkurugenzi kwa maana msimamizi wa uchaguzi jimbo la Monduli alitueleza. Lakini cha kushangaza pia wale ambao wamekuta vitambulisho vyao pale ama barua zao pale, wamekaa muda kidogo wakaanza kufurumuliwa, wakatolewa kwenye vituo, wengine wakafukuzwa, wakaanza kupigwa, na kuna ambao wametekwa na mpaka sasa hatujui walipo. Kuna wakala mmoja wa Makuyuni amechukuliwa na gari la maninja akapelekwa Magugu, haijulikani yuko wapi hivi sasa. Kuna wakati alituma message kwamba nimepelekwa Magugu, lakini hajapatikana tena. Moita, kata ya Moita, tumekuta wakala wetu ametolewa nje tena kwa kupigwa makofi. Na bahati mbaya sana tumemkuta RC wa Manyara ndugu Alexander Mnyeti ndiye anaratibu zoezi la kupita kila kituo kumuondoa wakala wa kwetu aidha kwa kumrubuni au kwa kumtoa kwa nguvu. Inaonekana wakala wetu alionyesha msimamo kutotaka kurubuniwa kutoka kwenye kituo, wakaamua kutumia nguvu, wakamsukuma wakala mmoja anaitwa Edi, alikuwa anasimamia kituo cha shule ya msingi Moita Bwawani 1A, akaondoshwa. Lakini cha kushangaza ameondoshwa, watu waliokuwepo pale wana CCM wakaanza kumtisha, kwa hiyo ikabidi akajifiche porini. Kwa hiyo tumeenda Moita, tumeenda kumchukua porini akiwa katika hali ya hatari. Vituo vya mfereji hata kimoja hakijawa na wakala. Mawakala tumewapeleka, wamefika kule wakafukuzwa, na wanafukuzwa na watendaji wa kata kwa kushirikiana na mgambo na watu wa CCM, na wanawafukuza mbele ya vyombo vya dola, mbele ya polisi, mbele ya maafisa wa tume. Wanafukuzwa nini? Kwamba hamna mamlaka ya kuja kusimamia kura kwenye eneo letu la mfereji. Mategemeo yangu, ninajua kabisa kwamba watajitangaza wao kwa hila hizo hizo ambazo wamezifanya, lakini najua iko siku haki katika taifa hili itaheshimiwa, itatambuliwa na vizazi vyetu vitakuja kufurahia, kwa sababu yawezekana leo wanafurahia wao, wanafurahia kufanya haya kwa sababu wananufaika wao, lakini kesho na kesho kutwa itawageuka na wanaye au itawageuka na watoto wao au vizazi vyao. Sasa ikiwageukia na wao, basi wataona sasa kumbe ni vyema tukaungana kama taifa kukemea na kupinga masuala ya namna hii ambayo yanakiuka kabisa katiba, uvunjifu wa sheria mkubwa unafanywa, uvunjifu wa haki za binadamu, watu wananyimwa kupiga kura, watu wananyimwa haki yao ya kimsingi ya kumpata kiongozi. Mimi nilisisitiza asubuhi mida saa 4 baada tu ya haya mambo kutokea kwamba watu wakapige kura, watu wakafanya yao, ili dunia ione kwamba Watanzania wako tayari kumpata kiongozi wanaomtaka, lakini dola kwa kushirikiana na CCM haiko tayari Watanzania kumpata kiongozi wanayemtaka. Kwa hivyo nikasisitiza wakapige kura. Sisi tutaendelea kufanya documentation ya haya yanayofanywa, na tumefanya kwa kiwango kikubwa ili tuonyeshe ulimwengu kwamba ukiukwaji mkubwa hivi sasa unafanywa wa kidemokrasia, hivi sasa unafanywa kwenye taifa letu.